Katika video ya siku ya leo naenda kushare na wewe utengenezaji wa tiles cleaner au dawa ya kung'arisha masinki pamoja na tiles. Ambatana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Hakika kuna mengi utajifunza. Hatua ya kwanza tunaanza kwa kumimina sabuni ambayo ni plain, haina perfume, lakini pia ni sabuni ambayo haina rangi. Hapa tunatengeneza tiles cleaner, dawa ya kung'arisha masinki pamoja na tiles. Kama tiles zako zimegina, hazisafishiki kwa sabuni kwa maji, basi hii hapa ndo dawa yake na ni kiboko ya uchafu. Kwa uchafu wowote, hata kama umekaa miaka mingapi, ni sugu ya aina gani kwenye tiles na sinki, dawa yake ni hii hapa. Kwa hiyo tumeanza kwa kumimina sabuni ya maji ambayo ni plain kabisa, isiyokuwa na maji na rangi wala perfume. Lakini kumbuka kwamba kuna formula ziko nyingi za kutengeneza tiles cleaner na zote nimezielezea katika chaneli yangu hii hapa ya YouTube. Karibu sana, mimi naitwa Mwalimu Almasi kutoka Lodness Enterprises. Lakini pia kama unapenda kujifunza zaidi, kuna namba zangu za WhatsApp hizo hapo 0783500971. Lakini pia nimekuandalia kitabu kinaitwa Miliki Kiwanda Chako, kitabu ambacho nimekuandikia hii dawa ya tiles cleaner ndani yake, utengenezaji wake, vipimo vyake, ratio, mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia unaweza ukahitaji madarasa yetu. Kwa hiyo kama unahitaji nakala ya kitabu PDF au hard copy, au unahitaji madarasa yetu, karibu sana, utanitext WhatsApp zeni, nitakutumia utaratibu mzuri wa wewe kujifunza utengenezaji wa bidhaa hizi za viwandani au za kijasiriamali. Baada ya kuweka maji, hatua nyingine ambayo itafuata, tunamimina hydrochloric acid. Hii hapa ni acid msikilizaji, jina lingine inaitwa HCl. Zingatia sana kuvaa vifaa kinga wakati unazalisha bidhaa hii, kwa sababu bidhaa hii pia ina athari katika mfumo wa hewa. Kwa ninachomaanisha ni kwamba hakikisha wakati unatengeneza, hakikisha unavaa vifaa kinga barabara. Lakini pia hata kwa yule mtumiaji ambaye anaenda kutumia hii dawa, mwambie na mpe utaratibu kwamba lazima avae gloves kwa sababu inawasha pale inapokuwa imekudondokea. Lakini pia usoni avae maski au barakoa kwa ajili ya usalama. Japokuwa wengine wanafanya hivi hivi, lakini kiutaalam zaidi unashauriwa kuvaa vifaa kinga wakati wote unapokuwa unafanya usafi wa nyumba yako, hasa unapokuwa unatumia sabuni kama hizi kwa ajili ya kuondoa uchafu sugu. Karibuni sana kwenye ujasiriamali. Hapa tumebakiza kuweka rangi, hapa tumebakiza kuweka perfume na bidhaa yetu itakuwa imekamilika vizuri kabisa. Kwa hiyo kumbuka kwamba ni bidhaa ambayo haitumii viambata vingi. Inatumia sabuni ya maji, inatumia hydrochloric acid, inatumia perfume pamoja na rangi. Lakini pia kwa haraka haraka lita moja hauwezi ukauza chini ya shilingi 7,000. Na mfano hapa nimetumia malighafi ya shilingi 22,000, lakini ninatengeneza zaidi ya lita 15, ambayo kawaida lita moja kwa mfano ukiuzia shilingi 7,000, japo wengine pia huuza mpaka shilingi 10,000. Hii hapa ni rangi msikilizaji tunaweka, na rangi zingatia usiweke nyingi, weka rangi ambayo itakuwa light, itakuwa inaonekana vizuri zaidi. Kwa sababu kama utatengeza lita 15 kwa shilingi 22,000, hapo ni nje ya sticker. Sticker unaweza ukaprinti hapo zikatoka labda sticker za 5,000. Vifungashio unaweza ukatumia vya shilingi 7,500. Kwa hiyo karibu sana kujifunza zaidi.